Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nikukaribishe na leo hii nakuletea dakika 25 ambapo utashuhudia kandanda safi kutoka kwa maveterans wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wameshindana. Hii ni kawaida yao. Hebu makinika nami kwa dakika 25. Piga wide tu itakupa picha nzuri.
Eh,
Nilikuwa sijajua aisee
kwa
kama ndio uko kwenye mtihani kama huu.
we acha.
Football inapigwa hapa ta. Katika maswali mawili matatu niliyowauliza wachezaji hawa wa zamani, wanawashushia rungu wachezaji vijana kwamba hawajitume vile ipasavyo na kuwapa ujumbe kwamba wakitaka kufanikiwa lazima wajitume ili kufanikiwa.
Kucheza ni mtu kuwa tayari, so hawapo tayari. So of course wanakuwepo, lakini kwa season ambazo zinakuaga na mashindano kwenye uwanja. Mashindano yakikata wanajua timu gani ambazo wanaenda kuchezea, lakini mashindano yanapokuja wanakuja wana combine, wanaitwa Msasani, wanacheza mashindano.
Eneo hili lina vijana wengi sana, mnafanyaje ili kuwasaidia kuhakikisha kwamba pengine viungo vyao vinasogea, lakini bado kuna tunasema mpira wenyewe ni kazi?
Kama nilivyokuambia, so kila kitu kinahitaji uhitaji. Yaani ukiwa tayari unacheza. So tunajitahidi sana, but the way nafikiri na generation yenyewe vile vile. So kipindi ambacho sisi tunacheza tulikuwa tuko tayari. Kipindi ambacho wao wapo wanajaribu kuvutwa lakini hawavutiki. So end of the day inakuwa ukizungumza sana ukishindwa basi inabidi uache. Lakini tuna icon kama vile unavyomuona yupo Mwalimu Zuberi Katwila na wengi waliopitia hapa. Kiwataja hawezi kukoma. Wako wengi ambao wamecheza kwenye ground. Tumekuwa humu, tumecheza humu. So wao kama wao walitakiwa kulift kutokana na kuwa sisi kaka zao walikuwa wanatuona tunacheza. So utayari ndio kitu ambacho mimi binafsi nazungumza. Hawako tayari.
Hivi kama pale mna academy,
Ipo academy pale.
mnawasaidiaje vijana kuhakikisha kwamba wanacheza mpira kufikia viwango kama vya kwenu?
Pale ni timu nyingi tu zinakuja kuchukua pale vijana under 20 kwa sababu kuna academy ya Avocado ndio inatusaidia sana pale Kawe, ndio inanyanyua vijana sana kupitia kwenye swala la soka. Sana.
Lakini imeletwa swali hapo kwamba vijana wengi sana hawajitumi kama mlikuwa mkifanya nini.
Ndio narudi kule, unajua umri watu wanashindwa kuelewa. Mimi nilivyo hapa mtu ataniona ni mdogo lakini mimi ni mkubwa kutokana wale wanapenda watu wa mafuta wale. Lakini wapo ni umri wale kidogo wametuzidi sana. Hawajakosea kweli, sisi tulikuwa tuna mixer kidogo, wazee tulikuwa wachache kidogo.
Unafikiri kifanyika nini ili kuwasaidia vijana waweze kucheza kama nyie?
Hapa ni tuwajaribu kuwasaidia kuwapush tu waweze kufanya mazoezi kwa wakati, nidhamu, discipline ndio tawale, tuweze kuwapush mbele vijana waweze kufanya vizuri kwenye soka la Tanzania.
Vijana wengi hawajituzi, vijana wanakimbilia kwenye mechi za wazee, wanashindwa kujituma vijana.
Unafikiri shida iko wapi?
Shida mimi naona ni malezi. Ni malezi kwa vijana. Saizi vijana, mtoto mdogo pia ushamshinda, naye anataka aje acheze na wazee.
Umekaa nao pengine umewauliza ni nini hasa kinawasumbua?
Kijana anaweza akacheza mechi mbili tatu, akifunga goli yeye star, kesho aje mazoezini.
Unaona naye ameshakuwa mambo mengi. Ashakuwa star.
Lakini bado watu wanasema kwamba pengine academy misingi kama hiyo wengi wanakuwa hawana, labda ndio shida. Unafikiri kukosekana kwa academy Tanzania zinasababisha pengine kiwango cha mpira kisiende au vijana wasiwajibike vile inavyopasa?
Ni kweli kukosekana kwa academy Tanzania kunafanya vijana wasijitokeze kuona vijana wenye vipaji kwa wingi.
Mbezi kule mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba hao vijana wanacheza? Najua wana vipaji.
Vijana wapo wanacheza hivyo hivyo. Wapo anacheza siku mbili tatu, anaanza kuja mazoezini saa 12 kijana, kiongea na mwalimu amehama, anatafuta timu nyingine. Ndio vijana walivyo sasa hivi. Ndio.
Una ujumbe gani kwao mahususi?
Hawa vijana kwanza msingi uanzie nyumbani. Wazee wao kwanza wawalee vizuri watoto, watacheza mpira.
Unataka kuniambia wazazi wamesahau wajibu wao ule wa kuhimiza vijana?
Sasa hizi wazazi sio wazazi wamesahau, vijana sasa hizi hawasikii. Vijana hawaelewi.
Hizi timu pia zinatakiwa ziwe na timu za vijana. Wanasaidia au ndo hivyo tena kwamba okay. Maana nimeambia hapa vijana wenyewe wengine hawataki mpira.
Na ndivyo ilivyo sasa. Mimi nashangaa sasa hivi kwa sababu sasa hivi kwanza mpira wenyewe ni pesa. Unaona? Mpira yani ni kiwanda kingine kipi ambacho kinazalisha hela nyingi, lakini sasa nashangaa vijana wanashindwa kufanya mazoezi kwa wakati, wanashindwa kuwa na nidhamu ya mchezo, unaona? Yaani unamwona kabisa huyu mtu ana kipaji lakini hana nidhamu ya mchezo. Sasa ataendeleaje? Na ukimwambia yeye anajua yani zaidi yako wewe. Ukimwambia kama sio zamani kwambia nyie mmeshapitwa na wakati. Sasa sisi tumepitwa na wakati wapi? Sisi kuna mambo sisi tumeyaona nyie hamjayaona. Unaona? Wakati sisi tupo nyie hampo. Huu wakati huu nyinyi mpo na sisi tupo tunaona. Sasa sisi nani amepitwa na wakati? Wao ndio wamepitwa na wakati, lakini ukiwaambia wanajua kila kitu. Unaona? Lakini sio, unaona? Mpira huu lazima uambiwe. Unaona? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujiongoza mwenyewe. Kuna watu unaweza kuwa mzuri lakini una kasoro fulani, mtu anakuja kwambia bwana fanya kitu fulani. Ukirekebisha kweli unafanikiwa. Kwa hiyo shida ya vijana wetu ndio hiyo, sio wasikivu. Unaona, ni watu ambao wanajua kabla hawajajua.
Mnafanyaje sasa kuwasaidia? Maana kuwaacha nayo ndio hivyo tena, vipaji vinapotea.
Tuwawache, tutazidi kuambia. Ndio kazi yetu kama wazazi, kama wachezaji wa zamani, tutaendelea kuambia. Atakayesikia atatoka kwenye mstari na atafika mbali. Yule asiyosikia basi atabaki.
Pengine labda tuseme tuwe na academy za kutosha ili kuwapitisha kwenye misingi sahihi, au tuendelee hivi kama tulivyo sasa hivi?
Unajua nyakati zimebadilika sana. Sisi hatukutokea kwenye academy, lakini viwanja vilikuwa vingi. Huko mashuleni kwenyewe kulikuwa na viwanja. Yaani shule peke yake ina viwanja vyote. Ina riadha, football, handball, basketball, nani long jump, high jump. Unaona? Kwa hiyo pale siku za michezo kila mtu unamwona anakwenda kwenye mchezo anaupenda. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia pale. Lakini sasa hivi tunachoangalia sasa hivi ni talent moja tu kwamba tutengeneze academy kwa ajili ya mpira. Lakini zamani shule za zamani hazikuwa na mambo hayo, zilikuwa na michezo yote. Unaona?
Hivi viwanja vimepotelea wapi?
Ndio hivyo, watu wenye mamlaka yao, mtu anajenga anampa sehemu ambayo haitaki kujenga, anajenga. Viwanja vinapotea. Unaona? Viwanja sasa hivi hivyo viwanja vyote vina majumba ya watu. Na watu wenye majumba sio watu wadogo, ni matajiri, wana uwezo. Sasa mpaka kuja kusema ukirudisha, kwani hizi kelele si tumepiga siku nyingi? Viwanja virudishwe, virudishwe, hata kimoja kuna kilichorudishwa. Sababu inaonekana haiwezekani, mtu kashajenga jumba lake la kifahari, unaona? Na saa nyingine alishapitia ni taratibu zote za kiserikali. Kwa hiyo ina maana kama unabomoa pale inabidi umlipe mabilioni ya pesa. Sasa ni shida, unaona? Kwa hiyo
Na Msasani hivi vimebaki vichache sana.
sasa imebaki vichache, kuna hiki hapa na kuna kingine kiko pale juu dry.
Hakuna mtu anakitamani.
Hiki. Wapo watu wanavitamani hivi, lakini sasa hiki cha chama, unaona? Lakini hata hivyo tu lakini hata hivyo mimi ningependa kusisitiza kuhusu huu uwanja.
Kingekuwa cha chama kingejengwa
Huu uwanja CCM wafanye mpango uwanja ujenge. Hii ni biashara. Sasa hivi viwanja vinatakiwa vijengwe hivi ili chama chenyewe kipate pesa, kwa sababu huu ni mgodi. Unaona? Sasa hivi kama ilivyo KMC, ilivyo GSM pale.
kama ilivyo KMC pale.
Mimi natoa msisitizo kwa viongozi wa chama, jamani, angalieni kiwanja cha Msasani, kifanyeni mpango mkijenge. Hii ni pesa, huu ni mgodi ambao umelala. Unaona? Hapa mkipajenga kila siku chama kitakuwa kinapata pesa na watu watatengeneza afya zao kupitia hiki kiwanja.
Kitengenezwe kiwe kinachezwa usiku, sababu sasa hivi mambo ya kucheza jioni sasa hivi yanapitwa na wakati.
Timu ile ya kule Morogoro, lakini huyo kocha alianzia katika uwanja huu, ndio ulimfanya mpaka akafika huko kwenye mashamba ya miwa.
Kitengenezwe hiki kiwa inachezewa usiku. Mtu kuanzia jioni amerudi kazini usiku mpaka saa 6 watu wanacheza. Na watacheza bure, wanalipa. Sasa si pesa hii?
Stori yake ni hiyo.
Na mama, bahati nzuri mama ameondoa kodi za vifaa vya michezo. Tunashindwa CCM, tunakwama wapi?
Alipomaliza shule ya sekondari alianzia hapa maisha yake ya mpira mpaka akaenda huko.
Viongozi wa CCM matajiri tunao, wawekezaji tunao. Tunakwama wapi uwanja huu kutengeneza? Tunakwama wapi?
Sema tu Mungu akumjalia kucheza Simba wala Yanga.
Siasa ipo hii. Mimi mpaka nazeeka uwanja huko hivi hivi na mpaka nazeeka. Mimi mwenyewe nimeshiriki kupiga magunia nani, kuchimba miti na kushona magunia na kupigilia huu uwanja.
Hakuchezea hizo timu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alimjalia.
Ujumbe kutoka kwa wachezaji wa zamani wanasema michezo ni afya.
Game imekwenda vizuri. Imekwenda vizuri. Tunachanganyika, sio tungekuwa wazee watupu kweli, lakini sasa kuna umri tofauti.
Lakini nimeona kama wenzenu kidogo walikuwa na vijana wamekimbizwa kimbizwa.
Ndio maana nakwambia umri uko tofauti. Sasa saa nyingine humu tunacheza na watoto zetu. Mimi na miaka 60 unacheza na mtu wa miaka 30. Unaona hiyo tofauti yake. Kwa hiyo wanatuzidi sisi kwenye kasi. Sisi kuweza kukaa na mpira tunaweza, lakini sasa ikifika kwenye spidi, yeye anawahi mpira, wewe unabaki ushapoteza. Kwa hiyo hiyo ndio shida tunayoipata.
Vitu unaviona lakini au ndo wazee tayari wameshasahau.
Vitu vipo. Vitu vipo kwa sababu mimi mwenyewe nafanya mazoezi siku moja moja. Kwa hiyo nikiingia uwanjani sio kwamba nakuwa nimesahau kabisa, hapana, bado nakuwa ule uzoefu bado upo. Ila tu kwa sababu mwili tena ushachoka, akili inataka lakini mwili hautaki. Ile spidi ya zamani tena haipo.
Mbio zako zile kwenye chaki.
Kama zamani hizi zote ninazotanguliziwa hizi zamani nilikuwa nampa mtu nani kono naweka goli, lakini sasa hivi nguvu zimeshaisha. Au sio?
Safi sana. Na mechi kama hizi zinawasaidiaje nyinyi hasa kiafya?
Hizi zinatusaidia mambo mengi kwa sababu hapa kuna watu wengine hatujaonana muda mrefu. Kama hapa tunaye OCD, unaona? Kuna siku chungu nzima hatujaonana. Unaona? Kwa hiyo haya mabonanza anajaribu kutukutanisha na watu tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo inasaidia hivyo. Unaona?
Una ujumbe gani kwa maanake ilitakiwa wote labda mfike karibu nchi nzima veterans zicheze hapa. Labda una ujumbe gani kwao ili kuhakikisha wanaendelea kucheza kama hivi?
Ujumbe tu kama tumeanzisha jambo basi tulizingatie kuliimarisha. Tusiye tu tumeanzisha jambo alafu ile jambo tena watu mnachomoka kimya kimya. Manake ili bonanza sasa hivi limefifia kwa sababu kuna watu utaratibu hawakufuata. Unaona? Watu wamekuja kusema siku za mwisho kwamba sisi hatushiriki, sababu hakuna. Semeni hawasemi. Sasa huo sio wana michezo. Tumeanzisha ili bonanza ili tukutane watu ambao tumepotezana siku nyingi. Unaona? Tufahamiane, wewe uko mahali fulani, huyu uko mahali fulani. Unaona, mnakumbushana mambo ya zamani. Ndio afya yetu sasa hivi. Sisi kama wanaume hatuna sehemu nyingine, hizi ndio kitchen party zetu. Unaona, tunakuja tunakutana kama hivi, tuna enjoy. Unaona, kila sasa mtu akijifungia tu nyumbani kwake, unataka uwe wewe ni wewe. Sawa, utakuwa wewe ni wewe, lakini ndio unajipoteza mwenyewe. Lakini tukionana kama hivi tayari tunakumbushana vitu vya zamani.
Dawson John kutoka Mbezi Beach Veteran.
Mbezi mpaka hapa nini kimewaleta?
Tumekuja kwenye bonanza.
Hebu tuambie mabonanza kama yanasaidiaje kama wachezaji wa zamani?
Bonanza kama haya yanatusaidia wachezaji wa zamani kutengeneza mili, tunajenga mili safi, afya na kukutana watu pamoja.
Mambo yamo au ndio imeshatoka? Una control mpira chumba na sebule?
Amna mambo bado yapo. Unazoeka mwili tusema akili bado inataka.
Okay. Mwili hautaki.
Mwili hautaki kabisa.
Unaambiaje sasa wazee wengine au wachezaji wengine wa zamani kuendelea kufanya mazoezi kama hivi nchi nzima?
Ndio waendelee kufanya mazoezi, mazoezi yanajenga afya, mazoezi yanakutanisha na watu wengi, mazoezi yanaleta mwili unakuwa fresh yani.
Veterans sasa unawaambia nini nchi nzima ili waendelee kuchangamka kama hivi? Naona leo mmechangamka kweli kweli.
Veterans nchi nzima mimi nawaambia wafanye mazoezi. Mazoezi ni afya sana sana. Huwezi kuwa na umuhimu ukiwa unafanya mazoezi. Huwezi kuzeeka mapema ukiwa unafanya mazoezi. Ndivyo ninavyowaambia veteran.
Yanis, nini ilikuwa siri ya ushindi mnafunga Msota Veteran?
Jamani, mje hapa
Kujiamini kwanza la kwanza, na vile vile mtu ukipata nafasi unaitumia.
ndugu zangu wa Msasani, mje hapa, nidhamu itumike.
Tumepata nafasi tumeitumia, tumeweza kuwawini pia.
Lakini wanasema nyinyi mmeleta vijana vijana vile.
Kawe, mje hapa.
Hapana, ni changamoto kwa sababu afya tu, wenyewe wana afya nzuri na sisi kwa kuwa tunakaa baharini basi afya yetu ni wadogo, lakini si sahihi.
Nyinyi wazee wa kuvua.
Ni sisi watu wa kuvua baharini liko karibu hapo. Kwa Mamposa pia tuna upako wa Mamposa tumeombewa. Tumekuwa tumejipaka mafuta ya Mamposa, maji tunakunywa ya Mamposa, basi tumekuwa na power zaidi kwa wamiliki wao.
Okay.
Hebu niambie, mechi kama hizi zinawasaidiaje nyinyi kama veterans?
Sisi wachezaji wa zamani inatusaidia kujenga afya na kujenga umoja, watu ambao tumecheza mpira muda mrefu. Inatupa confidence ya kuweka mili sawa tu. Kuepukana na maradhi ya kushambulia kwa wakati. Ndio inaweza kutupa nguvu na matumaini mengine ya kuendeleza kuishi vizuri na afya njema pia.
Ujumbe kwa maveterans wengine nchi nzima, maana ilitegemea hapa muwe na kama timu 15 hivi mnashindana, lakini bahati mbaya ziko timu 4 tena za Dar es Salaam.
Kutokana inawezekana mialiko haikufika kwa wakati na hisi haijafika kwa wakati, lakini inawezekana maybe tukiandaa tena veterani kama hii tutakuwa ni wengi zaidi, kwa sababu veterani tuko wengi sana Dar es Salaam. Tumependa, tumewasupport na wenyewe walikuja kushiriki wametusupport. Inawezekana mambo yatakuwa mazuri mwakani au baadaye pia.
Vipi changamoto ya viwanja? Kawe pale viwanja vipi? Manake hapa ndo kimebaki CCM Msasani. Vipi kwenu?
Kwetu viwanja vimebakia vile baada ya kuingia National Housing sasa hivi viwanja tu kwa ni viwanja vya kale.
National Housing kile ni cha kwao.
Sasa hivi tuna kiwanja pale. Tuna kiwanja, tumebakiza kiwanja kimoja, ndio bado changamoto za viwanja zinaendelea kutokana na maeneo yamekuwa hamna sasa hivi.
Lakini pale nimeambiwa pia kinajengwa kijiji cha michezo. Nafikiri pia kutakuwa na uwanja.
Utakuwepo ni uwanja kabisa. Utakuwa ni uwanja mzuri watatuandalia. Utatuandalia uwanja mzuri. Wako kwenye mazingira hayo, wametuhakikishia kwa tukana wapenzi wa mpira, wa michezo, basi inawezekana tutafanya vizuri baadaye viwanja viko kwa cha ubora zaidi.
Ma veterans, una ujumbe gani kwao? Ma veterans nchi nzima wanawaambia nini?
Nawaambia kwanza afya. Veteran ambao tumeacha mpira, ambao wamestaafu, afya kwanza, kufanya mazoezi, kushiriki kwenye mabonanza kama haya, tukaonana na wachezaji wetu wa zamani. Inawezekana ikiwa inatokea nafasi fursa kama hizi za kukutana veterani, tuweze kukutana. Na ni wito, yani ukisikia wito wa veterani utaenda hapo utacheza kibao, utaenda hapo utaenda Mwanza, utaenda wapi, utaenda wapi, nchi mbalimbali utaenda veterani ya hapa Tanzania, tutaenda tutasafiri.
Ni vizuri kwa sababu matokeo tumeona vizuri, wazee wamefika wengi na kwa kweli inatia moyo. Tunashukuru tumefanikiwa kwa lengo ambalo tulipanga limetimia. Nashukuru. Kila kitu, idara zote zimekamilika. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, nashukuru sana.
Unafikiri pengine nini tufanye ili msisimko ule uendelee kama tulivyokuwa tukifanya zamani?
Ni uhamasishaji tu wazee kwa sababu na wenzetu ni wazee. Inaitwa wazee veteran, kwa hiyo bonanza, kwa hiyo tunafanyaga kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa Tunduma. Mwaka huu tuko Dar es Salaam na mwaka kesho tunategemea kwenda Songea. Kwa hiyo wenzetu wa nyanda za juu kusini wakuja kwa sababu nao walikuwa na bonanza lao za juu kule, kwa sababu kwamba tucheze Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna linama na meo katika mikoa, lakini tunaendelea vizuri. Sisi kama Dar es Salaam wenyeji tumefanya vizuri, tumepata timu shiriki nyingi. Kwa kweli tunaenda vizuri na wachezaji wengi ambao wamecheza mpira kwa kiwango kikubwa tunao. Yeah.
Pengine una ujumbe gani sasa veterans wengine kuendeleza mabonanza kama haya ili kwanza kujenga afya lakini pia kurithisha vile vipaji ambavyo wanavyo kwa hasa kwa vijana chipukizi?
Sisi veteran ni mfano kwa vijana kama ulivyoona, na mpira unavyocheza vijana lazima waige toka kwetu. Nidhamu tunazingatia hata kama nidhamu. Kwa mfano ili bonanza letu huwa hatutilima nani sana ushindi. Mshindi hapa anapatikana kwa vigezo, nidhamu, mavazi, yani na umri, unaona. Kwa hiyo hiyo, lakini hata ukishinda mechi sita kama una nidhamu huwezi kushinda. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa watu hawakamiani, watu wanacheza mpira, wanaonesha talenti zao ambazo walikuwa wanafanya zamani. Kwa hiyo nimefarijika kuwaona watu wengi ambao wamecheza mpira wako ambao wanacheza siku ya leo, nimefarijika sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kama mwakani tukifanya Dar es Salaam, nadhani timu za Dar es Salaam zitakuwa nyingi. Yeah. Kwa hiyo tunachezea uwanja huu kwa sababu hapa ni sehemu ya jamii. Jamii imezunguka hapa Msasani. Kwa hiyo hata watazamaji ni wengi wanakuja kutazama mpira wa wazee.
Nilikuwa sijajua aisee.
Kwa
Kama ndio uko kwenye mtihani kama huu.
Wewe
Inapigwa hapa tafu.
Sio kwamba kila mtu anakuchukia.
Kule nenda nao kule, tulia tu hapo. Wewe jaza maji hata kushangaa hapo. Amzee kiongozi kiti bwana. Wafika vile. Unaweza kupata kiti. Nakuletea.
Bila shaka mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka umezifaidi zile dakika 25 ambapo nimekuletea burudani ya soka kutoka kwa wachezaji wa zamani. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi. Hadi wakati mwingine, Malio Cheto, kwa heri kwa sasa.